Andika ujumbe unaosema wito unaofuatana na ishara za Mungu.
If you're writing for our today's message is a calling that goes together with the sign of God.
Kitabu cha Mathayo sura ile ya 9,
The book of Matthew, chapter 9.
tutasoma ule mstari wa 35 mpaka 38
We're going to read verse 35 to 38.
na tutaendelea sura ya 10 mstari wa kwanza.
And then we're going to move to chapter 10, verse 1.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
The good gospel of kingdom.
Mstari wa 36, na alipoona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. 37 na 38, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Hebu sema amina.
Please say amen.
Sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza,
Let's go to chapter 10 and verse 1.
akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Sema amina.
Please say amen.
Wito unaofuatana na ishara za Mungu ni wito wa namna gani?
The calling that comes with the signs of God is what kind of a calling?
Wito unaofuatana na ishara za Mungu
A calling that comes with the signs of God
ni wale walioitwa
is those that were called
na Mungu kuwatenga,
and God have set them apart.
kisha akawadhihirisha mbele ya makundi kwamba hao ni watumishi wake na Mungu yuko pamoja nao.
And then he introduced them to the multitude that these are my servants and I walk with them.
Na hao watumishi kazi yao kubwa unakuta wanahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu.
Kingdom. They preach the good news of the kingdom of God.
Mtumishi yoyote ambaye Mungu amemwita
Any servant that God have appointed
na kisha akamtenga.
and then set apart.
Kuna watu wengi wanaweza wakaitwa lakini hawajatengwa.
There are so many people that can be called but not set apart.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo ni hatari sana mtu asipoelewa. Wito wa kwanza unaweza ukaitwa ukapakwa mafuta kwa wito wa kuandaliwa.
Most people can be confused because you can be appointed as a first calling and be anointed as to be prepared.
Na ukakaa kanisani ukiwa unajua kabisa kuna kitu kinaendelea cha wito ndani yako, lakini usipoandaliwa mpaka uje utengwe na Mungu, watu wanapoondoka wakiwa wana ndani ya wito, matokeo yake wanaenda kuharibu mwili wa Kristo, hawafikii kwenye hatima ambayo Mungu alianza kuwaitia. Unaweza ukaitwa,
You may be appointed.
ni wito wa kwanza,
It's an first appoint.
lakini kwa kusudi la Mungu lazima mtu huyo aandaliwe kisha aje atengwe.
But for the purpose of God, that person must be prepared and afterwards to be set apart.
Paulo mtume
Paul the prophet,
ni mfano wetu.
it's our example.
Daudi mfalme
King David is our example.
ni mfano wetu. Daudi aliitwa na Mungu.
David was appointed by God.
Biblia inasema ni mtu aupendezaye moyo wa Mungu.
As the Bible says, he's a person who pleased the heart of God.
Yeye alichaguliwa na Mungu tu kwa sababu aliupendeza moyo wa Mungu.
He was appointed by God because only he pleased the heart of God.
Hiyo ndio ilikuwa CV ya Daudi mfalme.
That was the CV of David the king.
Na ili aitwe, Mungu alimwamuru Samueli aende kwenye boma la Yese kwenda kumtia mafuta, maana amemwita Daudi kuwa mfalme wa Israeli.
And for him to be appointed, God sent the prophet Samuel to go and anoint David for him to be called.
Na alipoletwa akatiwa mafuta.
And when he was brought, he was anointed.
Kuna kutiwa mafuta sehemu ya wito wako kuandaliwa,
There is to be anointed as part of you to be appointed.
nao ni wito.
And that calling,
Na baada ya kupakwa mafuta haikuonekana shida sana.
and after being anointed, does not have any problem.
Mungu akaanza kusababisha namna gani ataanza kuzoea kwenda ikulu ama kwenye kasri la mfalme.
God causes a situation that is going to cause David to start visiting the White Houses or the palace.
Mungu akikuita
When God Appoints you,
atakuandalia njia ambazo utatembea nazo na kupata kibali, hatimaye ufike kwenye kutengwa kwako.
He gonna create a way that you're gonna walk in and have the favor until you reach the way of you to be set apart.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mungu alimwandalia Daudi, pamoja alikuwa mchunga mifugo,
God prepared for David, though he was taking care of sheep.
pamoja na CV yake ilikuwa inaonyesha kwamba mdubu na simba walikuwa wanataka kuvamia mifugo, lakini yeye alipewa nguvu za kiroho kuwaua wale kibinadamu na mifugo yake ikabaki kuwa salama.
Though he had a CV to fight both lion and bear to protect the sheep.
Lakini Mungu aliongeza kitu kingine ndani ya moyo wake ili kuja kumsafirisha kwenda kwenye kasri la mfalme Sauli.
But God added something else in his heart that gonna cause him to visit the White House of Saul.
Mungu akikuita anaanza kuwekeza vitu ndani yako ambao utapata kibali cha kwenda hata utakapofika saa ya kutengwa kwako.
When God appoints you, He gonna invest materials that gonna cause you to go very quick to reach the point of you to be set apart.
Mungu akamwekea Daudi uimbaji na kusifu.
God gave David an power to sing and praise.
Na uimbaji ulikuwa wa namna ya pekee sana.
And he had a very unique praising.
Umesababisha katika Israeli nzima mpaka mfalme Sauli akasikia kwamba kwenye boma la Yese kuna kijana mdogo akiimba mbingu zinafunguka. Huyo ndio anafaa kuja kuimba kwa mfalme juu ya nchi yote.
So the news went all over Israel that there is a son from Jesse's house that can sing and cause the heaven to descend. That is the one that have the favor to come and sing before you.
Na ndipo unaona Daudi anakuja kuchukuliwa.
And we see David was taken.
Na kwa sababu Mungu alikuwa anamwandaa, basi akachukuliwa. Akapelekwa kwenye kasri la mfalme Sauli.
And because God was preparing him, so he was taken to the palace of Saul.
Wote mnakumbuka
For the people that remember,
alipofika kwenye kasri la Sauli, angalia alivyokuwa anaimba nyimbo nzuri kwa kinanda safi na sauti yake iliyo nzuri, mpaka ile roho mbaya iliyokuwa inamjia mfalme Sauli ili kuharibu nchi ikawa inaondoka. Yaani yenyewe inaondoka, haijawekewa mikono. Mungu anashuka na utukufu wake, ile roho ya Sauli ikaondoka. Alafu yule kijana akapata heshima ya kutambuliwa katika nchi.
we see when he was before the King Saul, he started singing, praising, and the lovely songs that caused the heaven power to descend. And there's a bad spirit that was in Saul's heart that wanted to destroy the country was departing because of the praise that he did before the Lord.
Wito unaofuatana na ishara za Mungu.
The calling that follows with the signs of God.
Watu wengi wanaitwa, wanatafuta wao njia zao kwa ajili ya Mungu.
Most people are being called and they search their own way to reach God.
Ndio maana wanaangukia kwenye mikono ya shetani, na shetani anawapa mazingaombwe ya kufanya kazi na wanadamu.
That's why they fall in the hand of the Satan and he gives them one magic way on how to walk and fool and deceive the human being.
Mpaka Sauli akaanza kumwonea wivu Daudi.
And until Saul started praying for David.
Vita vikaanza hapo kumwonea wivu kwamba mtu huyu inakuwaje akiimba mpaka roho zile maagano yale ya giza yanaondoka, Mungu anatawala ile kasi la ufalme wa Israeli,
So Saul started being envying up towards David because he said, who is this kind of person that wherever he sings, all the bad spirit and evil spirit departs and there's a kingdom of God descends.
ambayo inamaanisha ufalme wa Sauli tayari alikuwa amegeuka kama vile wa Ahabu tayari alikuwa anamwabudu shetani.
That means the kingdom of Saul was already turned, worshiping Satan like the kingdom of Ahab.
Na Mungu alikuwa bado anaendelea kumuonya kumwambia, hapana, Israeli ni taifa langu. Kwa hiyo mimi nitainua mtu ambaye atakuja kwa sauti yangu. Wakati ananiita kwa njia ya nyimbo na kusifu, utaona ufalme huu uliouchagua wa shetani utakimbia. Mimi nitatawala nchi hii kupitia wewe.
And God is saying, no, I'm going to bring someone who's going to praise and worship me. And I'm going to descend and remove all the evil spirit and the kingdom of Satan. And I'm going to descend on you and use you on this nation.
Kwa hiyo kwa maneno mengine, Daudi akaanza kupambana na ufalme wa kuzimu ambao tayari umepata nafasi kwenye eneo ama kwenye utawala wa Sauli.
Also, in another words, David, he started fighting against the evil kingdom that already had an opportunity in the heart of Saul.
Nina habari njema juu ya taifa letu.
I have a good news about our nation.
Mungu anakwenda kuinua vipawa
God is going to raise up talents
ambavyo vitakapokuwa vinainuliwa juu,
As how they're going to be elevated up.
Wala watu watakuwa wanaandaliwa katika wito
Those people will be prepared in the calling to go and be set apart.
kwenda kutengwa. Haijalishi atakuwa na umri kama wa Daudi,
It doesn't matter if you're going to have a talent like David, or
haijalishi atakuwa na umri mkubwa, maana Mungu anachagua mtumishi wake yeyote amtakaye.
because God chooses any servant that he wished.
Lakini mahali popote atakapoimba, hata kama hajaenda kwenye ikulu la Tanzania,
But anyway, the person will sing even if it's not in the White House, as long as in Tanzania.
maadamu yuko Tanzania, watakuwa wanaimba, na wanapoimba utukufu wa Mungu utashuka, kila ufalme wa shetani utaondoka katika nchi.
As they're going to start singing and singing, the kingdom of God going to descend and the kingdom of the enemy going to depart.
Tunakwenda majira mengine ambao Mungu anakwenda kufanya kazi kwa namna ya pekee sana.
We are going in another season that God is going to work in a different way,
Sawa, katika taifa letu.
especially for our nation.
Watu watakaa salama, viongozi watakaa salama, serikali itakwenda kama Mungu anavyotaka, si kama wao wanavyotaka.
People will be well and the government will be safe, and leaders will walk on the line of God, not how they wish, but how God wished.
Akina Daudi wanaandaliwa, bado hawajatengwa, lakini ishara zitafuatana pamoja na wao.
The David have been prepared. They have not yet set apart. But sign will follow them.
Kuitwa sio kutengwa.
But see, a calling is not a set apart.
Kuitwa ni kuandaliwa
To be called is to be prepared.
na Mungu kukupandia vitu vyake ndani yako.
And God to plan his things in you.
Lakini unapokwenda ukimpendeza ukamaliza vile vipimo vyako, shule yako, chuo chako, ndipo Mungu sao sio dhani anakutokea kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kiti chake cha enzi, anakupaka mafuta rasmi ya kukutenga. Na kuthibitisha hayo, sura ya 13 ya Matendo ya Mitume mstari wa kwanza,
And to prove all of that, chapter 13 in the book of Acts and verse 1, the Bible says,
Biblia inasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwako na manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi unamwona na Sauli yuko hapo eh?
you see, even Saul is included.
Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Apart. Say, set me apart, Barnabas and Saul, for the work that I've called them.
Hawaanzi kwa kutengwa, wanaanza kwa kuandaliwa, kuitwa.
They are not start by being set apart, they start by being called.
Walishaitwa nyuma,
They've already been called before, but they were being prepared.
lakini walikuwa kwenye maandalio. Na baada ya kufaulu mitihani yao na vyuo vyao vya kiroho,
But after passing their test and challenges spiritually,
ndipo Mungu anawatenga rasmi katikati ya makundi ya watu.
then God set them apart in the middle of the multitudes.
Na kutoka hapo kitengwa,
And from there, once you've been set apart,
ishara zitafuatana na hao watumishi.
sign must follow these servants. Very, very important.
Mahali popote Mungu amekuweka kwenye madhabahu,
Anywhere God put you to the altar,
na ukajua yule mtumishi wa Mungu bila kujali cheo chake, ni mwalimu, ni mchungaji, ni nabii, ni mwinjilisti, ni mtume, vyovyote ambaye Mungu amempa huduma ya kulea roho za watu, ni vizuri kumwombea, maana ukifanya udhaifu akiharibika, na we kizazi chako hicho kitaharibika mpaka cha nne.
to any altar that God will put you, it's better you pray for that servant regardless of his position, a teacher, a pastor, or anything. Pray, because if you don't pray for him, if he can be destroyed, you'll be destroyed, not only you, but the fourth generation of yours.
Unamkumbuka kuhani Eli kwenye Biblia?
You remember the priest Eli.
Na yeye aliitwa na Mungu, alitembea na Mungu.
He was called by God. He walked with God.
Alipoharibika yeye, macho yake yakapofuka.
When he was destroyed and his eyes went blind,
Biblia inasema akawa ni mnene tu, anafanya vitu vya ajabu,
the Bible says he was just doing,
na watoto wake wakaharibika.
and even his children were destroyed.
Alipokufa, watoto wake nao walikufa kwa siku moja.
When he died, even his children died in the same day.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what I'm saying?
Na watu wengi hawajui hivyo kwa sababu wanaendaga kwenye makanisa wakijua ni dini zao.
Most people don't know this because they go to the church as they just following religions.
Lakini ukielewa madhabahu hiyo kwamba Mungu amemtenga huyo mtumishi bila kujali ni wa namna gani, wa dini gani,
But if you understand that altar, that that servant have been set apart, regardless the tribe or religion,
maana yeye ametengwa na Mungu kumleta Mungu.
because I've been set apart by God to bring God.
Hata kama watu wadhaifu kiasi gani, yeye ndio mlango wa kuzuia mauti watu isiende, yeye ndio mlango wa kuzuia laana isiende kwa watu, yeye ndio sababu.
Because that servant will be the reason, the interest, either to pass death or healing, or who will be the reason or everything to either come in and out.
Unapojiunganisha na hiyo madhabahu na ukawa mwaminifu kuiombea na hiyo madhabahu imesimama vizuri,
As you connect yourself to that altar, you be faithful to pray and the altar is standing firmly.
hata kama mnasali kanisa la maelfu ama kanisa la 100, la watu 300, la watu 400, la watu 20, la watu 5 chini ya mti, vyovyote, maadamu madhabahu hiyo ni nzuri, mtakuwa salama na nyie na vizazi vyenu.